Kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna Baba, hakuna kama wewe. Hakuna Yesu, hakuna kama wewe. Mwenye mamlaka, hakuna kama wewe. Mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nimshukuru Mungu kwa neema kutuwezesha tena kuweko siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wetu, msimamizi wetu wa huduma hii, na ni mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kimaalumu kabisa ni mama yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Mungu ameweka ulinzi ndani yake kwa habari ya madhabahu. Na Biblia inasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema hivi, sema ehe. Anasema mlinzi atakapouona upanga na asipopiga tarumbeta, watu wakaondolewa vichwa vyao. Anasema wale watu wanaweza wakafa kwa sababu ya uovu wao, lakini ile damu itadaiwa kwa mlinzi. Kwa hiyo aliyepewa ulinzi kwenye maono haya ni bishop wetu. Sema amen. Na moja ya vitu ambavyo Mungu hataweza kumnyima ni kuwa na uwezo wa kuona mbele. Sema kuona mbele. Kwa hiyo mara nyingi anavyoona mbele kuna hatari, anaita kusanyiko. Jamani mwenzio, nimeona wiki hii au mwaka huu inawezekana kuna tukio. Kwa hiyo tukusanyike mahali pamoja tulishughulikie kabla halijainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nikiwa pale Dodoma, nataka nikwambie, usiku nimeota ninazika. Niko kwenye mazishi, watu wamejaa, ninahubiri kwenye msiba na vitu kama hivyo. Nilipokuja kushtuka nikamwambia Mungu, niambie kuna nini? Anasema ita kusanyiko, vinginevyo mtazika mtu mkubwa kanisani. Kutakuwa na msiba mkubwa sana. Siku ile ile nikapiga simu, nikaanza kutuma ujumbe saa 1. Kama hujanywa chai usinywe tena. Kama hujanywa chai usinywe tena. Leo tunaanza maombi ya kufunga kwa sababu kuna mauti mbele. Na watu walivyowaoga kufa, nani alikunywa chai? Na nikasema jioni tukusanyike. Ilipofika saa 10 wamama wote wapo. Hafi mtu, hafi mtu, hafi mtu. Ila tunamaliza siku ya tatu, mchungaji wangu msaidizi, mke wake ni muuza matunda. Kwa hiyo anachukua moshi, anajaza fuso, analeta kuuza jumla. Siku hiyo tunamaliza maombi, kilichotokea gari lile likaenda likatumbukia mtoni. Na kitu kilichoenda kutokea, kituo kimoja kabla gari kupata ajali, akakumbuka kuna kitu alitakiwa kuongea na baba yake mzazi. Akamwambia dereva, wewe tangulia, mimi nitakuja na shabibu ya mchana. Ile ameshuka kituo kimoja, baada ya kushuka lori litumbukia. Kwa maana nyingine tungepoteza mchungaji msaidizi siku ile. Sema aha. Unapoona mchungaji wako anaagiza maombi ya kufunga, anaagiza kushughulikia maadui, kuna kitu amekiona mbele. Na kwa sababu ya neema ya yeye kuona, adui yako ameshindwa katika jina la Yesu aliye hai. Ananielewa? Aseme amen. Ndio maana Biblia inasema ni nani aliye kipofu kama sio mtumishi wangu? Kwa hiyo kuna watumishi vipofu, hawaoni wala hawasikii. Ashukuriwe Mungu aliyekabidhiwa madhabahu hii, anaona na anasikia. Na kwa sababu ya hiyo neema, kila mipango waliopanga kinyume chako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Ananielewa? Aseme amen. Ananielewa? Aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wako tayari kuomba maombi ya vita? Na nataka nikuambie leo tutaanza sehemu kidogo, na sehemu tutakayoanza leo tutashughulikia wanayetuloga. Na wala mtu simdanganye kwamba mimi silogeki, hapana. Nataka nikuambie usiku na mchana, mimi nimewahi kuonyeshwa mara nyingi, na hii neema Mungu alinipa. Ndio maana sina rafiki mchawi. Hata akiwa kanisani atanichukia. Atanichukia sio kwamba namkwaza, ananichukia kwa sababu namharibia. Na hivi natamka, mchawi yoyote awe ndani awe nje, siku zake zinahesabika katika jina la Yesu. Ananielewa? Seme amen. Kuna mmoja alikuwa ni taki, baadaye mume wake akamuuliza usiku, kwa nini humtaki mchungaji Komba? Anasema mume wangu, mimi nataka nikwambie, mimi wakati naolewa shangazi alinipaga kitu.
Sasa baba kila siku anataja kile kitu, ninaumia. Mume wake akaamua kumkunja. Leo utaenda kusema kwa mchungaji hicho kitu ni nini? Kwenda pale niambie mimi nina dawa iko huko kwa pani. Mume wangu haioni, ila nahisi wewe mchungaji unaiona kwa sababu unaisema kila siku. Popote walipofunga, walipokufanyia uchawi, wiki utawekwa wazi katika jina la Yesu. Ananielewa aseme amen. Wanatuloga, na nitakupa maandiko mawili matatu. Unakuta mtu una raha, unalala upati usingizi, kuna nini? Kumbe watu wanashughulika. Hayo yote nyuma yake ni uchawi. Ngoja nirudi kwenye pointi yangu. Katika maombi haya ya vita ambayo msimamizi na mlinzi wa madhabahu ameagiza, eneo la kwanza tutakaloshughulikia ni kuharibu kazi zote za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Na wala usijidanganye unalogwa, hata mimi narogwaga. Usiku kucha kuna watu wananiloga. Ashukuriwe Mungu, hii neema ndio inatufanya tuwe salama. Lakini pamoja na hayo, misukosuko huo tunapitia. Unajua risasi inaweza isikupige wewe, lakini zile cheche na yale makelele yanaweza kuziba masikio. Hayo mambo unayoona tunapitia ni cheche za ile risasi, hata kama haikutupiga. Hata kama unasema Yesu ni ngao yetu, sawa, amekinga, lakini kelele tulizisikia. Hivi naongea na mtu hapa? Hebu Wagalatia 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Paulo ambaye ni msimamizi wa kanisa anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Anajua kuna kulogwa. Twende Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 9 mpaka ule wa 12. Tusimame hapo. Leo tutaanza kwa ufupi, lakini kesho tutaendelea. Tutapambana na vitu vingi. Nguvu hizi za uchawi za kulogwa, upepo unaotuzuia mafanikio, tusifike pale bandari nzuri, tuishie Nodi, tuishie Krete, tuishie Salmon, tutaona hivi vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi wa kufungwa, sema na mimi kufungwa. Naomba Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 9
Kumbukumbu la Torati Sura ile ya 18 mstari wa 9 mpaka 12, Biblia inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
mpaka 12. Ndio. Ndio. Ndio.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo.
Wala alogae kwa kupiga mafundo. Sema mafundo.
Mafundo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme au nisiseme? Kuna jambo unaweza kupitia, wenzio wamefunga. Wamefunga. Na mimi nakwambia, ninapoongeaga juzi juzi tulikuwa naongea na binti moja mchawi, wale wanaofuatilia kwenye mitandao wakarusha ile picha. Alileta nguo zake ambazo anasema akivaa hizo anaingia kila nyumba. Binti wa miaka 22, 23. Na mimi nilizichoma katikati ya ibada. Wakati nawasha moto, binti anadondoka. Tulipoenda kukagua zile nguo kabla ya kuchoma moto, tulikuta kuna mafundo pale 18. Na nikasema ili lenye mafundo msichome mpaka atoe ufafanuzi. Sasa tukakuta kitambaa kama hiki. Unaona? Halafu wanachukua jina lako. Maana tunashughulikia wachawi. Naongea na mtu hapa. Wanachukua jina lako. Labda wewe ni binti na wanakuonea wivu na wanataka usizae. Wanachukua karatasi wanaandika jina lako, halafu wanaliweka na dawa, halafu wanafunga kwamba huyu binti nasema asizae kamwe. Wanafunga vifundo, wanafunga, wanafunga. Sasa waombaji wanaomba tu huku juu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Hapana, Biblia inasema 18:18 Mathayo, nimekupa ufunguo. Popote ukifunga pamefungwa mbinguni, na popote ukifungua pamefunguliwa mbinguni. Lazima uzame ndani ukafungue walipofunga. Sasa unaona wamefunga, halafu jina liko hapa. Wewe unanena kwa lugha tu, unashika poda yako rika raboshi rakasita, unajidanganya, unajidanganya. Huwezi kuingia ndani ya mtu mwenye nguvu, lazima kwanza umfunge yeye kwa jina la Yesu. Ananielewa? Sema amen.
Amen.
Fundo, mafundo 18. Mafundo mangapi?
18.
18. Nikasema tutafungua. Wachungaji tunaona mengi. Jamani, mtuheshimu.
Mimi nawashauri mtu heshimu. Heshimu mchungaji wako wewe. Heshimu mchungaji wako. Mimi nakwambia sisi tunaona mambo mengi. Sisi tungekuwa Shilawadu sisi, mngekaa hapa tupo. Mimi nawaambia tumekutana na mambo yenu mengi jamani. Ila kinachofanyika eti mkipata kidogo afya na mafanikio mnatusahau. Heshimu wachungaji. Heshimu. Nimefungua fundo la kwanza. Baada ya kufungua fundo la kwanza nikakuta jina lakini ya kiusa. La kwanza ni Bahati, la mwisho Mwamfupe. Nikasema huyu Bahati ni nani? Binti anasema huyu tulisoma naye, alikuwa anashika namba 1, tukamloga tukamshindwa, lakini tukasema hata akipata kazi asifanikiwe kupitia hiyo kazi. Wamefunga fundo Bahati Mwamfupe. Yeye ajui, sisi tumefungua kwa niaba yake. Naongea na mtu hapa.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Wao unang'ang'ana, wazio wamefunga. Wiki ni wiki ya kufungua kila walipokufunga katika jina la Yesu. Wewe unang'ang'ana, mafundo yako 18 na mtu yupo. Wewe unahangaika turika rababa, hakuna kitu. Lazima uingie ndani. Wangapi wako tayari wiki tuingie ndani? Biblia inasema silaha zetu zina nguvu hata kuharibu nini ngome. Lazima tufike ngomeni. Wiki kila madhabahu ya kichawi tutaifikia katika jina la Yesu. Ananielewa aseme amen. Watu leo wamebeba mataarifa ya madaktari mpaka unawahurumia. Asante madaktari, sina ugomvi na nyinyi. Mko kwa ajili ya watu wengi hasa wasio na imani. Sema amen. Lakini nataka nikuambie, pamoja na kazi nzuri mnayofanya, kuna mambo madaktari hamwezi. Hamwezi. Ndio maana tuna madaktari makanisani. Kwa nini wamemkimbilia Mungu? Wanajua juu ya taaluma yao yuko mkuu, yuko tabibu. Ananielewa sema amen. Mambo ya uchawi haiwezekani. Ndio maana hata kwenye sheria ya nchi kesi zinashindikana kwa sababu hakuna wa kutoa ushahidi. Hakuna. Lakini mimi ukiniita toa ushahidi, mimi nitakueleza ili mradi unihakikishie usalama wangu. Nitakwambia huyo anarukiaga hapa na anashukiaga pale. Siku moja tuko msibani, mama mmoja anaruka tata, hata wenzao wote wamelala. Alafu anakuja anaodondokea watu. Akimdondokea yule kichomi kinaanza. Chui, kichomi. Kichomi. Baadaye nikaangalia, naonyesha yule mama, nikamwambia mama shuka. Hakuamini. Mimi nimekaa nje lakini nilimshusha akiwa ndani. Naambia mama shuka. Wewe baba, wewe baba, baba nini shuka? Huwezi kuloga na wenye haki tuko hapa. Baada ya maombi haya wiki nzima, mchawi atafurukuta kwako kwa jina la Yesu. Watu wawili wasimame waseme amen. Sasa inawezekana askofu ameonyeshwa kwamba kuna uharibifu mkubwa wa kichawi kwenye maisha yetu. Wiki hii nataka nikuambie, lazima wakakuachie. Uchawi wa mafundo, sema wa mafundo. Ndio maana Yesu akawaambia jamani, wakati wanamzuia asiponye siku ya nini ya Sabato, akasema nitamwachaje mama huyu ambaye shetani amemfunga kwa miaka yote hiyo, na alipomwombea akakunjuliwa. Alikuwa amefungamana mahali pamoja, amefungwa. Unaweza kahangaika, wewe tunahamasisha biashara, Pastor Masinga amefundisha usiwe na kazi hata moja. Pastor, unafikiri wote hawafanyi kazi? Wengine wanafanya, wanafunga. Kwa sababu gani? Hawatokezi. Mwingine hapo ukimwambia kafungue fremu ya pili, anakuambia kwanza yenyewe hii ni msukosuko. Kwa hiyo kabla hajaenda kufungua fremu ya pili, wale wenye uwezo wa kumharibia waharibiwe wao katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa vizuri. Wengine ukiwaambia bwana mkakope, mnaendesha semina za mikopo, unafikiri kuna mtu asiyetaka hela? Akikopa kitakachofuata ni masofa kuchukuliwa na fedha, masofa kuchukuliwa na finka, wanachukua masofa. Kwa hiyo anaona heri nibakie hivyo hivyo, sio kwamba hataki. Ananielewa aseme amen.
Amen.
Ananielewa aseme amen.
Amen.
Lakini nayo habari njema, kuanzia kesho kila walipokufunga unakwenda kufunguliwa. Hebu inamisha kichwa chako, sema Bwana Yesu, sina shaka kupitia mtumishi wako Bishop wetu umemwonyesha kesho yangu, na kwa sababu hiyo niko tayari kuambatana na maombi haya ya kufunguliwa kila mahali, iwe uchawi, wanadamu wenye chuki wameharibu maisha yangu, ni wiki yangu ya uponyaji katika jina la Yesu.
Sina shaka kupitia mtumishi wako Bishop wetu umemwonyesha kesho, na kwa sababu hiyo niko tayari kwa maombi ya kufunguliwa kila mahali, iwe uchawi, iwe wameharibu maisha yangu, yangu
Tunakwenda kuomba ombi moja tu ya kila mahali nilipofungwa leo wanakwenda kuniachia. Sema shetani, nakutangazia.
Shetani, Nakutangazia.
Nina shida na sauti yako. Sema shetani, nakutangazia kuanzia leo, kila uliponifunga, kila uliponifunga, leo nakuamuru uende ukaniachie kwa jina la Yesu.
Shetani, nakutangazia kuanzia leo, kila uliponifunga, kila uliponifunga, leo nakuamuru, leo kaniachie. Yes.
Nenda kaombe, nenda kaombe, tamka kufunguka, fungua watoto wako, tamka kufunguliwa kwa biashara, tamka kufunguliwa kwa kazi, kufunguliwa kwa uzao, kufunguliwa kwa kila eneo, kufunguliwa, kufunguliwa, kufunguliwa.
Yesu Kristo wa Nazareti, ninafungua, ninafungua watoto wangu waliofungwa, ninawafungua kwa jina la Yesu.
Aisee, sijasikia.
Ninafungua huduma yangu, ninajifungua kwa jina la Yesu.
Una dakika 3 kwenye ile ombi la kwanza. Tamka kufunguliwa.
Kila kamba iliyonifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninateketeza kila uchawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wachawi walipofunga, majini yalipofunga, mizimu ilipofunga, wiki ninatamka iwe wiki ya kufunguliwa. Fungua kwa jina la Yesu, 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 fungua kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto, naachilia moto, ninaachilia moto, naachilia moto, nikiteketeza kila uchawi wa kila namna, uchawi wa mafundo, ninajifungua, ninajifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
Shakarabosaya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Nilikuwa, nisikilize, simama hapo ulipo, ombi la mwisho. Nilikuwa namuuliza bishop. Nikamwambia bishop, maombi yako ni nini kwa wachungaji? Akasema maombi yangu Komba kanisa lisonge mbele. Maombi yangu Komba kanisa lifanikiwe na wala tusiaibike. Wakati nakata simu yale maneno nikaandika, maombi ya bishop kanisa lisonge mbele. Wewe mimi uniambie, kwa neema mlionayo hapa Mikocheni, semina mara kwa mara, wageni mara kwa mara, matukio makubwa mara kwa mara, niambie kama yanalingana na hali ya kanisa. Hayalingani. Na usifikiri ni hivi hivi. Inawezekana kuna wajuzi ambao kuna mahali wanadinginya kanisa lisisogee mbele, kanisa lisifanikiwe, watu wasikae kanisani, watu wasikae kanisani. Maana Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Wakristo wenye wivu, wale wa Masadukayo, waliwafunga Wakristo wa kweli. Kwa hiyo kuna watu wa Masadukayo ambao kazi yao ni kuwafunga watu wa kweli wasifanikiwe. Bishop anamwaga mabaraka hapa, kuna wanaosema wasidake, wasipate chochote, ili wakate tamaa, warudi walikotoka. Huwezi kujua wanafanyaje, na nitoboe nisitoboe. Lazima kuna watu wanaoliloga ili kanisa. Lazima. Hii kasi yetu, bidii ya mama, uwekezaji wa mama, bidii ya wachungaji, bidii ya wazee, bidii ya watu kwenye hii kazi hailingani na sura halisi. Hiyo amina yako ni ndogo mno, inaonyesha unielewi. Inawezekana jamani, kuna madhabahu za kichawi wanazosema tusifike popote. Na mimi kwenye eneo hili mtanisamehe. Siku moja rafiki yangu sana mchungaji Mwakibete akaniambia, Pastor, omba kwa ajili yangu. Moja mbili taniambia, hakuna Mwakibete, huna kisukari, kuna mtu amekutuni mahali. Huyu lazima ashughulikiwe, huna kisukari. Nikwambie Mwakibete, 2019 utakula nyama zote unazozitaka. Huna kisukari wewe. Alinishangaa, sijui alinichukuliaje, sina huruma. Sio huruma, mimi najua ni uchawi tu huo. Ni uchawi. Na wajuzi wa kipepo wapo. Wiki wapigwe viboko kwa jina la Yesu. Ananielewa seme amen.
Amen.
Nilikwenda kuhubiri pale Chibelela, katikati ya mkutano wa mama anashika kichwa ananihurumia ninapokosoa uchawi. Wanasema baba hajui. Kuna nini? Wakasema kuna baba mmoja hapo kimpe 20 anamtia mtu kifafa. Kwa hiyo shule msingi Chibelela wagonjwa wa kifafa ni karibu nusu ya shule. Nilipokwenda kuhubiri, na ndio nikwambia katika matawi yetu ya vijijini ya Mlima wa Moto ndio kanisa kubwa. Kanisa kubwa. Sasa hivi wako karibu 200 na kitu kijijini huko. Baada ya yule mwenye uchawi aliposikia na uponda uchawi akafyonya akaondoka, nikamwambia kabla ya jua kutokeza kesho, haujaja kutubu, kesho kutwa itakuwa mapumziko nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kule kulala saa 7 saa 8, pua imebana, hewa ingii. Jaribu kupanua tundu alipanuliki. Akakimbia kwa mchungaji Daudi kuomba sala ya toba, na leo hii ni mzee wa kanisa na ni shemasi mzuri kanisani. Ananielewa seme amen. Lakini kijiji kizima walimuogopa. Anatakiwa kutokea fyatu mmoja asiyejali kushughulikia wachawi, na lazima ushughulikie. Natoa salamu kwa wachawi wa ndani na wa nje. Wiki hii itakuwa msukosuko kwenu kwa jina la Yesu. Ananielewa seme amen.
Sema ninatangaza kuanzia leo, kila uchawi unaorushwa kwenye madhabahu hii uwarudie wenyewe kwa jina la Yesu.
Natangaza kuanzia leo kila uchawi unaorushwa kwenye madhabahu hii warudie wenyewe kwa jina la Yesu.
Hebu rudisha, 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 rudisha. Rudisha kwa dakika moja, rudisha, rudisha, rudisha.
Katika jina la Yesu ninarusha kila uchawi uliorushwa kwenye madhabahu hii, uwarudie wenyewe, warudie wenyewe, ukawaangamize kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kila uchawi jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninawarudishia, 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 ninawarudishia chochote walichokituma kimewarudishia Mungu, kiwarudie wenyewe, kiwarudie wenyewe, kiwarudie, kiwarudie.
Wanaoturoga tusisonge mbele, wanaoturoga kanisa lisifanikiwe, wanaoturoga, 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 wanaoturoga. Aise, achilia, achilia hiyo laana, huo uchawi warudie wao kwa jina la Yesu. Shakaraba baba baba rekete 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 rebobo shitaba yokotoko roko sekerebateraba ye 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 kasakaraba. Rudisha, rudisha, rudisha uchawi warudie wao, uwafunike wao, uwamalize wao, wasifanikiwe wao. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Mwisho, sema na mimi mwisho. Biblia inasema mchungaji akipigwa kundi litatawanyika, naye wanamloga. Yuko salama kwa sababu Mungu amemfunika, lakini wanampa misukosuko, wanamnyima usingizi. Unaweza kukuta askofu analia mwenyewe, kinachomuliza kijui, kumbe kuna watu wanashughulika mioyo. Wengi wanatafuta kibali, wanamloga ili awapende. Wengi wanatafuta kibali awakopeshe. Wengi wanatafuta nini? Nafasi yake kazini, nafasi yake kwenye jamii, nafasi yake kwenye siasa. Mauchawi ya kila aina wanarusha kwa mama. Nami natamka ili kwa ujasiri kabisa, tamka pamoja na mimi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kila uchawi unaorushwa kwa askofu wetu leo uwarudie wao kwa jina la Yesu.
Kila uchawi unaorushwa kwa askofu wetu, sema leo uwarudie wao kwa jina la Yesu. Hebu chukua, rusha kwao, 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 wanaomloga, wanaomchanganya akili, wanaomchanganya moyo, kwa jina la Yesu, kila uchawi urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao, urudi kwao.
Tunarudisha, tunarudisha katika jina la Yesu. Rudisha uchawi wao, rudisha uchawi, rudisha uchawi katika jina la Yesu. Rudi kwao, rudi kwao katika jina la Yesu. Tungule ziwarudie, rudisha, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Tunarudisha, tunarudisha kwa jina la Yesu.
Shakarabababa lakapapapapa rokotereke sakaraba shekata rikamasekerebo shakata.
Tungule zao, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Uwarudie wenyewe, uwarudie wenyewe kwa jina la Yesu.
Rudisha, urudi kwao.
Tunarudisha, tunarudisha uchawi wao.
Amen.
Rapasha.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Hayo ni manyunyu, tutaendelea kesho. Najua kuna watu hawavutiki sana na maombi ya aina hiyo, wamezoea kutabiriwa. Wiki hii na vile Mungu mimi ananisaidia, mimi sio mtabiri. Yaani hata kanisani kwangu kwanza ukija ukianza kutabiri watoto hawaelewi. Watu wanataka uonyeshe neno na nini wafanye. Sio naona mwezi huu naona nyumba ya nyuma yako kuna mti. Mheshimiwa makamu wa rais amesema Dodoma kuwa kijani inawezekana. Kwa hiyo tumeambiwa Dodoma hata kama nyumba ya kupanga lazima upande nini? Mti. Kwa hiyo mti lazima utakuwepo. Hamna haja kumtabiria mtu nyuma ya nyumba yako kuna mti, hamna hicho kitu. Naongea na mtu hapa. Na sibezi unabii, ukiwa wa Bwana jina la Bwana libarikiwe. Lakini ule wa kitapeli mimi naukataa kwa jina la Yesu. Tunataka watu tuwaingize mahali washughulike na waone matokeo. Ananielewa aseme amen. Ananielewa aseme amen. Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Nani ametoka jasho kwenye haya maombi? Nani ametoka jasho kwenye haya maombi? Ameomba anajisikia jasho.